Utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden umeionya serikali ya Iraq dhidi ya kuruhusu Iran kufanya mashambulizi mapya dhidi ya Israel kutoka katika ardhi yake. Hii ni kwa mujibu wa vyombo vya habari ambavyo vimeripoti siku ya Jumanne. Ikiwa hautazuia Iran kushambulia Israel kupitia Iraq, hatutaweza kuizuia Israel kushambulia Iraq, afisa wa Marekani aliambia tovuti ya habari akinukuu ujumbe wa serikali ya Rais Joe Biden kwa Iraq. Joe Biden kupitia ujumbe muhimu alieleza kwamba Iraq haipaswi kuruhusu Iran kutumia ardhi yake, na ikiwa itaruhusu hilo, basi Marekani itaishambulia Iraq kwa mara nyingine tena kama ilivyofanya wakati wa utawala wa Saddam Hussein. Wiki iliyopita vyombo vya habari viliripoti vikiwanukuu maafisa wawili wa ujasusi wa Israel kwamba Iran ilikuwa ikitayarisha makombora makubwa ya kulipiza kisasi kwa Israel kutoka katika ardhi ya Iraq. Hata hivyo, siku ya Jumamosi tovuti hiyo hiyo iliripoti ikinukuu vyanzo kwamba Marekani ilikuwa imeionya Iran kwamba haitoweza kuizuia Israel kujibu ikiwa itatokea mgomo kutoka Teheran. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanazungumzia juu ya kauli hii ya Marekani kwa vitisho vyake kwa Iraq. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba Iran ni nchi huru na ni nchi ambayo ina maamuzi yake, na hivyo Marekani haipaswi kuingilia kati maamuzi ya nchi moja kwa nchi nyingine. Wakati huu ambapo Iran iliapa kusema kwamba iliumizwa na kitendo cha Israel kutumia anga lake bila ya sababu za msingi wala makubaliano, ni wakati huo huo ambapo Marekani haikuelezea kwa nini Israel ilitumia anga la Iraq, lakini wakati huu Marekani inaizuia Iraq kutoiruhusu Iran kutumia anga lake. Ikumbukwe Iran na Iraq ni nchi ambazo zipo katika uhusiano mzuri katika nyakati za sasa, na hivyo hata makombora yaliyorushwa wakati wa mashambulizi dhidi ya Israel, Iraq haikuwa na wasiwasi juu ya hilo, lakini mashambulizi yaliyorushwa na Israel kwa Iran ni mashambulizi ambayo yalionyesha kuumizwa kwa Iraq juu ya kile kilichofanywa na Israel, na hatimaye kupeleka barua katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba Israel ilifanya mashambulizi kwa kurusha makombora kupitia anga la Iraq, jambo ambalo halikuwa na makubaliano, na hili linatajwa kwamba ni kwenda kinyume na utaratibu wa matumizi ya anga hasa za kimataifa. Siku ya Jumatatu, jeshi la ulinzi la Israel IDF limeongeza utayari wa mapigano kwa kutarajia jibu la Iran kwa shambulizi la hivi karibuni la Israel. Hata hivyo, Marekani licha ya kuipa onyo Iraq kwamba isiruhusu Iran kutumia anga lake katika kuishambulia Israel, imepeleka silaha kede kede nchini Israel, zikiwemo ndege za kivita za B-52 kwa maana ya Boeing-52 ambazo zinatajwa kuwa ni ndege hatari ambazo zitatumika katika Mashariki ya Kati, hasa katika mashambulizi ambayo yatakuwa katika sehemu ya kulipa kisasi au katika vita ikiwa itaibuka kati ya Israel pamoja na Iran. Hata hivyo, ndege hizo pamoja na makombora kadha wa kadha yaliyopelekwa nchini Israel pamoja na ulinzi wa anga wa THAAD zitatumika wakati huu ambapo kumekuwa na mashambulizi ya mara kwa mara yanayofanywa na makundi ya wapiganaji ya Hezbollah pamoja na Hamas, lakini pia na Houthi kutoka nchini Yemen. Na hivyo Marekani iliahidi kuishika Israel bega kwa bega mpaka pale itakapohakikisha imepata ushindi. Basi mtazamaji wa The World News, nawe pia una nafasi na fursa ya kulike, ya kucomment na kusubscribe channel hii. Utaweza kupata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Lakini kubwa lililopo ni juu ya Marekani kutoa onyo kwa Iraq kwamba isiruhusu Iran kuthubutu kutumia anga lake pamoja na ardhi yake katika kurusha makombora hadi Israel, ingawa taarifa zinaelezwa kwamba tayari kuna uwezekano mkubwa Iran ikatumia anga pamoja na ardhi ya Iraq katika kurusha makombora yake hadi nchini Israel. Ikumbukwe moja kati ya mataifa ambayo yanapakana na yapo karibu kabisa na Israel ni Iraq. Hivyo kuna uwezekano mkubwa Iran ikalitumia anga pamoja na ardhi ya Iraq katika kurusha makombora yake.